Oya, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kubonyeza alama subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kina mwanoma. Of course mimi niko hapa kuhakikisha kuwa unakwenda kujua ni kitu gani ambacho kimekuwa on trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii hasa katika ukurasa wa Instagram. Sasa utakumbuka kuwa siku jana ilikuwa ni happy birthday ya Paula Kajala, mtoto wa Kajala. Na siku ya jana bana, Rayvanny aliweza kudondoka kwenye happy birthday hiyo kwa kugawa hela nyingi sana. Na pia utakumbuka kuwa hapo hapo kwenye hiyo happy birthday wasanii mbalimbali walikuwepo, hata Mwijaku pia walikuwepo, lakini kitendo ambacho alikifanya Kajala siku jana kwenda kurekodi ujinga ambao alikuwa anaufanya mtoto wake, yani walikuwa wanacheza Rayvanny pamoja na Paula Kajala, na stili Paula Kajala ni mtoto wa umri mdogo sana, umri wa miaka 19 tu, lakini the way alivyokuwa anacheza na Rayvanny wanashikana pale mbele, imeonekana kuwa Kajala ameweza kudisappoint watu kwa sababu yeye kama mzazi singeruhusu kitendo hicho kifanyike hadharani mbele za watu. Sasa Mwijaku bwana ameweza kufunguka mara baada ya tukio hilo kutokea siku jana. Kama mzazi mwenzake Kajala anasema kuwa Kajala pengine labda sio yeye, watu wazidi kumwombea kwa sababu ya yeye binafsi anavyomtreat mtoto wake na kumruhusu afanye mambo ya ajabu, mambo ambayo of course hata jamii haiwezi kukubaliana nayo. Of course ameweza kulalamika sana pia na kuhusiana na Paula Kajala ni mtoto wa umri mdogo sana na anatakiwa kuombewa abadilike, na pia tukajifunze kwa mwanamke mwenzake Faima, ambaye Faima tunajua kabisa alikuwa ni mpenzi wa Rayvanny, lakini sasa hivi amechakaa, sasa hivi anateseka sana. Hayo ndo maneno ambayo Mwijaku ameweza kufunguka, na kitendo hicho ameweza kukilaani sana kwa kusisitiza kuwa Kajala pengine sio na watu wamwombee, wapige dua kwa ajili yao. Na pia Paula Kajala ni mtoto wa umri mdogo sana, kwa hiyo anatakiwa aombewe na pia aweze kujifunza kwa mwanamke mwenzake kilichomtokea Faima. Rayvanny penzi zito sana na Paula Kajala. Pia jana ameweza kugawa hela, ameweza kumgawia hela nyingi sana pale. Ukiangalia videos utaweza kuenjoy, utaweza kushuhudia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Na pia Mwijaku kwenye interview yake aliweza kuongelea mambo mengi mengi sana kuhusiana na Kajala na Paula Kajala, na ameweza kulaani kitendo cha Kajala kwa the way anavyomfanyia mtoto wake, na pia ile tattoo ambayo basi Kajala aliweza kuifuta, unaambia kuwa eti bwana ni Faima alimlipia mama yake hela ili basi aweze kuifuta hiyo tattoo ya mgongoni hapo. Na nafikiri mnajua hiyo tattoo ni ya nani. Mimi sitaki kuongea sana ili ionekane kwa mimi ninataka kusababisha chokochoko bana. Na pia of course mimi hapa hivi niko hapa hivi kukuambia kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Pia Kajala Frida, Mwijaku ameahidi kuwa leo ataenda kukutana naye kama mzazi na aweze kuongea naye kuhusiana na kitendo ambacho kimeweza kufanyika jana kwenye happy birthday ya Paula Kajala. Ya, na pia bwana, ukiangalia kwenye hizi siku nyingi, siku ambazo zimepita, lakini sio siku nyingi sana, utakumbuka Mange Kimambi naye pia alikuwepo Na mgongano pamoja na Kajala Frida. Sasa naye pia kuweza kukaa kimya naye bana, kupitia page yake ya Instagram ameweza kulaani sana kitendo hicho cha Kajala kumfanyia mtoto wake. Kajala kuruhusu mwanawe ashikishikwe, apigwe mabuso, kumpatiwe, ashikwe sana kwenye basi hiyo na kwenda kuchukua video kurekodi. Na pia Mange Kimambi akafunguka mengi sana mengi sana na kukashifu kitendo na kulaani hicho kitendo kwa ujumbe ambao unasema, "Kajala, wewe ndo mama mbovu Tanzania nzima, yani wewe hujui maana ya kuwa mama, na kwa sababu hii huyo mtoto 10 years from now atakuwa ulipo wewe sasa hivi, maana unampitisha mule mule ulipopita wewe, yani kila mistake uliofanya wewe kwenye maisha yako ndo unampitisha na mwanao. I'm not saying mimi ni mama bora, mimi nina issue pia na binti yangu alikuwa UK through a boss trying very hard to make things better, ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto na evils of this world, ila unamshika mkono na unamlead towards evils. Ndio sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi wanawashindwa, ila wewe it is different. I say nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wazungu siogopi wakifanya huu upuuzi na watoto wao teenagers. Kajala 2 weeks ago umeonekana asubuhi una pick up Paula hotelini alipokuwa Kajala na huyo bwana yake. Kweli mtoto anamalizia kucheza dudu dudu. Sisemi bana, au ni maneno ambayo siruhusiwi kusema. Halafu mama unaenda kumchukua asubuhi. Una haki I say sometimes kuzaliwa na uzuri it is cause Paula kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri, ila mastaa wangapi TZ walikuwa wazuri age ya Paula, ila hadi leo wamedoda. Kajala mwenyewe enzi zake alikuwa mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri wamsaidia nini sasa? Wai nataka na mtoto ategemee uzuri. Paula sio kwa kulaumiwa, mimi pia nishapitia hiyo age ya kupenda mwanaume kipiti kiasi, ila kilichofanya baadaye nikarudi shule na kumalizia chuo ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisapoti hata chembe kwenye huo upumbavu. Seriously, I feel so bad for Paula. Hana mtu wa kumprotect na kumlead hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimuoa, so what? She is too young for marriage. Huyo Rayvanny atamchoka tu baadaye, then what? Hayo ndio maneno mazito ambayo basi Mange Kimambi ameweza kuyaongelea kwenye post yake ambayo ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake kwenye page yake ya Instagram. Of course tunaona kabisa chokochoko ni kubwa sana na hii ni vita kali kinoma noma. Mwijaku pia aliweza kulia bana. Alilia, ni kitendo ambacho kimemuuma sana hadi kufanya aweze kulia. Huwezi amini bana. Mimi ni Lil Brown Official, kwa mtazamo wako tuma comment au ujumbe wako mfupi hapo chini. See you next time.